Masanja Television, we do gospel.
Hii ni Masanja Television, jina langu naitwa Gaston Tanzania. Leo kwenye exclusive niko na msanii mmoja mkubwa sana wa Injili nchini Tanzania. Nikitaja wasanii 10 bora Tanzania, huyu hakosi. Unataka kumjua ni nani? Lakini nikuombe tu kitu kimoja. Baada ya kumaliza kutazama kipindi hiki, usisahau kucomment, kulike, lakini kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Hii ni Masanja Television. Ninaye leo msanii mkubwa wa Injili ambaye tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2018 siku ya Jumapili muda wa saa 7 mchana atakuwa anazindua albamu yake ya tatu inaitwa Furaha. Sasa tutakwenda kumjua ni nani, na ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania. Mfuatilie, utataka kumjua ni nani. Bwana dada, mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaitwa nani? Labda nataka kufahamu wa Tanzania.
Asante sana. Mimi ni Martha Baraka, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio, karibu sana kwenye studio zetu za Masanja Television. Nitaka kufahamu kitu kimoja. Hiyo albamu umesema inaitwa nani?
Inaitwa Furaha.
Inaitwa Furaha, ambayo kwa nini umeita jina la Furaha?
Utakapoisikiliza ina maneno yote yanayoelezea kwa nini tuliimba Furaha, lakini kwa ujumla ni kwamba tangu nimeokoka na nimeanza kumtumikia Mungu, amenipa furaha ya milele. Moyoni mwangu nilikuwa na maumivu, majuto, makandamizo, kuonewa, lakini tangu nimekuwa na Yesu ameondoa hivyo vyote, ameujaza moyo wangu furaha kabisa.
Yeah, ni mwanadada Martha Baraka, albamu yake ya tatu hiyo inaitwa Furaha. Itakuwa ni bonge moja ya albamu nakwambia. Usikose kuinunua, na hapa atatuambia baada ya kuizindua ataiweka katika maduka gani, wapi atapeleka maduka gani. Kwa atatuambia hapa, kama utakuwa unahitaji basi atatoa na namba pia. Utapiga simu afu utaletewa. Tuendelee kuongea naye mawili matatu hivi. Dada Martha Baraka, wewe ulianza kuimba mziki wa Injili mwaka gani?
Kupenda kuimba na kuimba naweza kusema nikiwa na umri ya miaka 10, lakini kufanya maamuzi kwamba sasa niandae album 2007, nikaandaa album ya Jina la Yesu ni Dawa. Kwa neema ya Mungu albamu hiyo ikaenda na ikatutambulisha sana. Ilikuwa kama surprise kwa sababu unajua unapofanya kitu cha kwanza unakuwa kama unajaribu, kumbe Mungu alipenda tufanye kweli. Na kwa neema ya Mungu tena baada ya miaka 5 tukaandaa albamu inaitwa Tumpambe Yesu Maua. Tumeenda na hiyo album, kwa neema ya Mungu tena tuna album inaitwa Furaha. Imekamilika kwa mfumo wa audio CD pamoja na DVD. Kwa hiyo Jumapili hii ya tarehe 18 ndio tutakuwa tunaizindua.
Tarehe 18 uzinduzi wa Furaha. Okay, dada, nataka kufahamu kitu kimoja. Umeolewa?
Nimeolewa baba, nimeolewa, ni mama na watoto kabisa.
Kumbe ni mhenga, sio?
Kabisa.
Okay, sasa watu wategemee nini labda siku hiyo, siku ya uzinduzi? Watu wategemee nini labda kutoka kwako?
Kikubwa ni kwamba tumejipanga, tumeomba maombi, tumejidhatiti kwa Mungu, lakini pia tumefanya mazoezi, tumejipanga yani kuhakikisha kila eneo watu wanabarikiwa siku hiyo wakifika. Tuna waimbaji wa kutosha, tuna mwimbaji Boniface Mwaitege, tuna mwimbaji Bahati Bukuku, tuna Joseph Nyuki, tuna Martha Mwaipaja, tuna Goodluck Gozbert, tuna Tumaini Msohoya. Waimbaji ni wengi, Manuel Mgogo, wengi mno kwa ajili ya kunisapoti siku hiyo. Kwa hiyo tumeliarrange tukio letu vizuri, watu watabarikiwa sana wakifika. Lakini pia tamasha hili halina kiingilio, ni bure. Nilisukumwa kufanya hivyo na naamini tumewapa watu wepesi wa kufika bila kuwa na kitu kinachomzuia. Akifika atarajie mambo makubwa. Sana sana tunatamani uwepo wa Mungu. Unajua uwepo wa Mungu una summarize kila kitu. Huenda kuna kitu labda mimi ningefeli, lakini kwa kuwa uwepo wa Mungu utakuwepo, mtu akiondoka pale hata juta, uwepo wa Mungu utamhudumia kwa kiwango kupitia nyimbo zetu. Waimbaji wote watakuwa kwa hapo na albamu yangu ambayo itakuwa inazinduliwa.
Yes, asante sana. Siku hiyo wasanii wengi sana watakuwepo. Kwa hiyo kama wewe labda unataka kumuona labda msanii fulani, basi siku hiyo usikose sana. Labda ungetupa direction sasa, itafanyikia wapi hilo tamasha?
Okay. Tamasha linafanyika maeneo yanaitwa Tabata Shule. Ukifika tu pale Tabata Shule, kanisa linaonekana barabarani. Kwa Kwa hiyo umeshuka tu ukiangalia mkono wako wa kulia, kanisa linaonekana barabarani. Na tutakuwa tuna viashiria vya matangazo viko pale ambavyo vitakuonesha kwamba hapa ndio tukio linafanyika. Na wakaribisha sana watu wa Dar es Salaam. Tamasha halina kiingilio, huna sababu ya kukosa. Na siku ni nzuri, ni siku ya Jumapili, siku ambayo huna majukumu. Kitoka ibadani ile saa 7, saa 7:30, saa 7 kamili wanaoweza, tukio litakuwa linaanza pale. Tuna kwaya pia. Kuna watu ni wapenzi wa kwaya, tuna kwaya mahiri zinaimba vizuri, utabarikiwa na kila eneo.
Vipi chakula kitakuwepo?
Chakula hapana kitakuwepo, isipokuwa kutakuwa kuna vinywaji. Vitakuwa peo vinywaji pale, unataka maji, sijui soda, vitu gani, ila tu pale ni kanisani. Watakao kuja pale wajue kwamba hakuna bia, sijui hakuna nini. Pale kuna soda, kuna maji na vitu tu vizuri, juice zitakuwepo pale.
Na hii albamu yako mpya ya Furaha inafundisha nini hasa? Yaani inawafundisha nini wasikilizaji zaidi, alafu pia waimbaji wa gospel ambao ni maarufu na ambao pia bado hawajawa maarufu ndo wanataka wachomoke. Inawafundisha nini sasa?
Mimi nafikiri mimi nisiisemee, lakini Jumapili mtu utakaye kuja pale uinunue, uondoke nayo nyumbani. Utakapofika nyumbani, albamu ina nyimbo 9. Katika nyimbo 9 utasikia mguso wa Mungu. Tumeweka hapo, kuna nyimbo za kuchangamka za kumsifu Mungu, kuna nyimbo tumeonya za kumtia mtu moyo, tumeimba nyimbo za kumuonya mtu kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo tuna nyimbo za kila namna kuhakikisha tu mtu abarikiwe. Kwa hiyo mimi nisiisemee, lakini mtu atakayechukua CD hii hatajuta, kwa sababu tumeimba kwa kiwango ambacho Mungu anapenda kusifiwa kwa kila namna katika hiyo CD.
Itakuwa ni shilingi ngapi CD?
CD inauzwa shilingi 5,000, lakini tunatamani siku hiyo ya kuzindua CD hizi watu watakuwa wananunua kwa bei ya shilingi 10,000, kwa sababu ndio siku maalum. CD inazinduliwa, unainunua mkononi mwangu moja kwa moja, lakini itakapokuwa mtaani sasa CD zinauzwa shilingi 5,000. Na tumeorganize mpango wa usambazaji. Nimetamani sana niisambaze mwenyewe, hata albamu ya Maua nilisambaza mwenyewe, lakini nina kituo kinaitwa Mbogo Shop. Mbogo Shop ni msambazaji mkubwa sana wa siku nyingi, yuko Kariakoo, watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo mimi hizi kazi nakuwa nazisambaza mwenyewe, lakini nimeweka kituo kiwe kwake. Kwa hiyo mtu ukifika Mbogo Shop unakutana na kazi zangu pale na utahudumiwa vizuri
Yes. Kwa hiyo siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa 11 2018 usikose. Karibu sana uweze kujumuika na mwanadada Martha Baraka katika uzinduzi wa albamu yake ya tatu Furaha. Mimi sina la ziada, labda kuna chochote nataka kuambia Watanzania.
sana tu. Nawakaribisha sana kwa furaha. Narudia tena, hakuna kiingilio. Muda ni saa 7 kamili mchana. Waimbaji kibao watakubariki kwa nyimbo zao. Mahari ni pale Tabata shule. Ukifika utaliona kanisa barabarani. Nimejiandaa kukuhudumia, nimejiandaa kuhakikisha ukifika usipoteze muda wako, ukutane na kitu kupitia huduma yangu. Na kukaribisha sana, karibuni wote.
Nyimbo ya Furaha, hebu kionjo kidogo tusikie.
Asante sana. Furaha tunaimba hivi. Acha niimbe ma, niimbe, niimbe na Yesu. Acha nicheze we, nicheze, nicheze na Yesu. Huyu Yesu, huyu mwana wa Mungu amebadilisha historia yangu mie. Yeah. Karibu sana Jumapili.
Yes.
Utabarikiwa.
Yeah, asante sana na kushukuru dada Martha Baraka ambaye nilikuwa naye kwa muda mchache ambao tumepata kuzungumza. Mimi naitwa Gaston Tanzania, hii ni Masanja TV. Sina la ziada, ili nikukumbushe tu baada ya kutazama video hii, comment, subscribe, lakini pia like ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Mimi nasema nyuma ya kamera ninaye Bwana Charles. Asante sana Masanja.
Masanja Television, we do gospel.